Nini? Mwisho wa siku milioni 78 inamalizika yote, ukienda kutafuta matokeo ya milioni 78 hauioni. Lakini milioni 78 ni fedha nyingi sana tukitizama. Sasa namna gani tubadilishe wadiwani wanaopanga matumizi ya mfuko wa jimbo waje na mipango ya kuwekeza miradi inayoonekana baada ya mfuko kumalizika ili iendeleze Rorya. Hilo tumelishauri jana na tumeweka utaratibu mzuri kuambia mratibu wa mfuko wa jimbo aende akae, alete mipango mizuri, akutane na wale ile kamati waje na mipango ya kuisaidia Rorya. Tusiishie tu kupitisha, mara tumepitisha bilioni 1 imeenda, mwaka bilioni imeondoka, mwaka bilioni imeondoka, na mwisho wa siku hatuoni vitu vinavyoonekana. Na hili pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tuliambia na TASAF wao katika miradi inayokuja inayoibuliwa, tunajifunza kutoka wilaya zingine. Miradi mingi inayoibuliwa unaona jengo zahanati hapa imejengwa na TASAF, mradi huu hapa wakulima TASAF, masoko, vitu vizuri vizuri vinapatikana nje, hata kufuatia vyombo vya habari na makala mbalimbali. Lakini Rorya, hebu kafuatilie vile vizuri unavyoviona Rorya utaviona wapi? Na TASAF ni nchi nzima. Kwa tujielekeze sasa, turuhusu wataalamu wetu kutumia kalamu yao, elimu yao, taaluma yao kutuletea mipango inayoweza kutuvusha kupitia fedha zote za Rorya. Na kupitia baraza hili, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, kamati idara yetu ya ardhi ina mipango mizuri inayotekelezwa hapa wilayani kwetu Rorya. Na katika mipango hii kuna miradi mitatu imezungumzwa. Mradi wa kwanza ni ule KKK ulitekelezwa katika kata kadhaa. Ule mradi bado matumizi yake kuna sintofahamu. Tuliahirisha ajenda yake kujadili, tukamwagiza kamishna aje ambaye ana dhamana atueleze hii bilioni imefanya nini wapi, na tuanzeje kuendeleza pale ilipoishia, kwa mashauriano nzuri, tuwe na uelewa wa pamoja. Walioachia ofisi kutuelewesha walishindwa kutuelewesha, nasema sio mimi nimeachiwa, sio mimi, tumuulize fulani, huyo fulani hajafika. Bahati nzuri kuna miradi mingine imekuja miwili ya ardhi. Mradi mmoja unasema kumilikisha ardhi kwa ile inayoshughulikia kuratibu masuala ya hati miliki, kwani mwisho wa siku the end product ni mwananchi kupata hati miliki ya kimila ambayo hatoilipia. Mradi ule umeanza katika vijiji 43. Kwenye kamati tulimwambia afisa ardhi kwamba miongoni mwa kata ambazo zimehudumu bilioni 1 imerudiwa ile miradi ambayo pia gharama yake haijulikani. Bilioni 1 tunajua huu mradi huu una thamani gani? Hakuna anayejua. Tukasema kwanza kata zilizohusika na hoja za bilioni 1 zikae pembeni kwanza, zitolewe kwenye programu hii ya 43. Tuendelee na kata zingine ambazo wakimaliza tutakuwa tumemaliza hapa, tuangalie namna kuyaingiza kule hatua ya mwisho. Lakini pili, mradi huu una thamani gani Rorya? Unakuja na bilioni ngapi? Kwa sisi tulitoa ushauri kwamba kwa sasa nendeni mkafanyie haya, tuingize kumbukumbu zetu wote tufuatilie kwa maslahi ya Rorya. Kama fedha imeingia Rorya na hatujui ni bilioni ngapi, ni tatizo. Na tukasisitiza hatuhitaji sisi fedha ingie kwenye akaunti ya mkurugenzi. Fedha ikae huko huko kwa kamishna, kwenye wizara, sawa, atuletee tu namba tu kwamba ni bilioni 2 iandikwe kwenye karatasi tu basi. Inakwenda kumnufaisha nani? Huyu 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 sehemu fulani, imetosha. Alafu sisi tufuatilie ili mwisho wa siku unapotoa taarifa za vitu vizuri vilivyoingia Rorya, tunazungumzia hizo fedha, tunazungumzia mipango mizuri na vitu vingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunategemea ushirikiano mzuri kutoka kwenye idara yetu ya ardhi. Tumekubaliana na wanalifanyia kazi.
Nafasi yako pia najua itafika mezani kwako, tuweze kushauriana angalau Rorya kinachoingia tukitambue, ila tusibebe sisi, iende kwa mnufaika. Sisi tukienda kwa mnufaika tuifuatilie imemsaidia, na inapomsaidia mnufaika, sisi viongozi, madiwani pamoja na wewe tunapata tuzo ya usimamizi mzuri wa miradi ya maendeleo ya wananchi. Hilo ndio jambo lingine ambalo ujue kwamba baraza ile limepitia, kamati zile za kudumu zimepitia, na mahusiano yanaendelea, mahusiano yako vizuri, tutafika tutaweka sawa sawa. Lakini mwisho wa wilaya tutajiandaa kupokea mwenge, sawa, tuko tayari. Madiwani tutashiriki kikamilifu, na kama hautojali zile kamati kama zitaweza kushirikisha, tupo tayari kushiriki. Jambo lako ni jambo letu, jambo letu ni jambo lako, jambo la Rorya ni jambo letu sote. Mazuri ya Rorya ni ya kwetu sote, sio ya mtu, lakini wote tushirikiane.